Serikali imewataka wanawake kote nchini ambao bado wako nje ya majukwaa ya uwezeshaji kiuchumi kujiunga na majukwaa hayo, kwani hayana malengo ya kisiasa bali yameundwa ili kuwasogezea taarifa za maendeleo wanawake. Wito huo umetolewa leo Mei 15, 2026 na Waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima kwenye kongamano la kilele cha Siku ya Mama Duniani lililofanyika mkoani Dodoma.
Ndugu wanawake wa Tanzania kokote mliko, haya majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi siyo majukwaa ya itikadi yoyote, ni majukwaa ya kijamii, siyo majukwaa ya chama chochote. Sasa nyinyi ambao mnabaki huko nje mnapitwa na mambo mengi. Hakuna namna mwanamke au binadamu yoyote utafanikiwa duniani kama kichwa chako hakina taarifa za kukufanya ufanikiwe. Hivyo kupitia jukwaa hili la mkoa wa Dodoma, ni waombe wanawake wote, hakikisha hapo ulipo umejiuliza swali, hivi mimi nina sababu gani za kutokuwa kwenye jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi lolote lile? Yaani mimi kwenye kijiji sipo, kwenye mtaa sipo, kwenye kata sipo, la halmashauri sipo, alafu unawaza kuendelea. Utaendelea kwa tabu sana. Sema utaendelea kwa tabu sana. Utaendelea kwa tabu sana. Tena utachelewa sana. Piga makofi kwa aliyesema sana tena sana. Ndiyo, na wewe ndio utakayeishia kwenye kausha damu. Hawa kina nimekaushwa damu wote wako nje ya majukwaa. Sema kausha damu wote wako nje ya majukwaa. Leo tumeona hapa mtaalamu kutoka Benki Kuu ya Tanzania ameongea hapa, naye ni mkurugenzi wa uchumi. Ni mahala pale tu ambapo utakuta ajenda fulani inajadiliwa na watu kadha wa kadha, ndipo hapo fikra zako zitakapobaini fursa mbalimbali za kujiwezesha kiuchumi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema wote walioko kwenye majukwaa hapa karibia nusu sasa wanajua hizi fursa zote, kilichobaki ni wao kuchukua hatua. Sasa wewe ambaye huko hata kwenye jukwaa, wenzako walishasogea kwenye jukwaa, wewe lazima utakwama parefu katika safari yako ya kujiendeleza.
Aidha, Dr. Gwajima akatangaza neema hii kwa jukwaa la uwezeshwaji kiuchumi Dodoma.
Nimesikiliza risala yenu kama ilivyoelezwa, nimeweza kutambua mambo mengi na mazuri yanayofanywa na wanawake wa mkoa huu wa Dodoma katika nyanja zote. Na sisi basi, nyinyi mna fursa moja, wizara iko hapa hapa, tutaendelea kuwa karibu nanyi, kuwatembelea kwa kasi zaidi. Dr. Neema hapo unisikie, ili tuendelee kuprofile mambo yanayofanywa na mkoa huu. Ikibidi mkuu wa mkoa tutoe hata kijitabu fulani cha kidigitali kuonyesha yani Dodoma wanafanya nini. Dodoma oye! Mambo mengine haya ni kutengeneza tu mfumo wa communication hii, tuichore Dodoma na jukwaa lake jinsi wanavyofanya wakiwa wao pia ndio wenye sakosi kubwa sana yenye mambo makubwa hayajaandikwa vizuri yakafahamika. Sakosi ya Dodoma oye! Kwa hiyo lazima sasa tu brand hii Dodoma kwa msaada wa wizara iko hapa, ili wengine tuwe tunawauliza, ehe, kama tumewasteji Dodoma hapa, nyie mmefika wapi? Wataipata ile njia na kuweza kufanikiwa zaidi. Kwa kweli Dodoma mko juu, sema tuko juu.
Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Sitaki Senyamule akaeleza haya kuhusu jukwaa hilo.
Jukwaa hili niwapongeze viongozi na wanajukwaa wote. Limekuwa jukwaa linalojitambua, linafanya vizuri, na ninaona mwenyekiti hapa alikuwa anajipongeza ulipotaja mwaka jana bungeni, nafikiri clip anaendelea kuitembeza kila siku kwa jukwaa la Dodoma limepongezwa, lakini si pongezi za bahati mbaya, ni kwa sababu wanajitahidi, wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni pongezi ambazo walistahili, tunawapongeza. Na tunashukuru kuwa maelekezo yalikuwa ni kuunda majukwaa ngazi zote kuanzia halmashauri, kata hadi vijiji.
Nayo furaha kukuambia kila halmashauri za mkoa wa Dodoma zina majukwaa kama ambavyo mlielekeza, kata zina majukwaa isipokuwa kata chache ambazo zimechelewa, lakini vijiji pia na mitaa nayo imeshakuwa na majukwaa, jambo ambalo linaweza kufanya wanawake wanafikiwa kwa urahisi na kupata taarifa na fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na maeneo mengine.
Awali mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi Mary Mavaya akisoma risala amesema.
Tunashukuru kwa kuwa tunaye kiongozi shupavu, mahiri kabisa na hodari ambaye ndiye mama kinara anayefanya na sisi wanawake wa Dodoma tuone umuhimu wa kusherehekea siku hii ya mama duniani, ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanzilishi wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi Tanzania. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanawake wote wa mkoa wa Dodoma, wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara, tunatoa pongezi kubwa na za dhati sana kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, kwa kuwa mwanamke kinara na mama shujaa ambaye kwa kweli anaongoza njia na anatufanya wanawake wa Tanzania tuone thamani na nguvu ya kipekee ya kuendelea kupambana na kuhakikisha tunajikomboa kiuchumi na kufanikiwa na kusaidia familia zetu kwa ujumla.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.